Mgeni mwingine ambaye tunaye siku hii ya leo ni Mheshimiwa Balozi wa Marekani nchini Tanzania, Mheshimiwa Michael Battle, ambaye amefika hapa kwa lengo la kushiriki pamoja nasi baraka hizi, na jioni hii angependa naye kutushirikisha neno. Your Excellency, Ambassador to the United States, Dr. Michael Battle, I now welcome you to deliver your message on this occasion. Please welcome.
Mungu akubariki, Your Eminence. Mungu ikubariki, Tanzania. I am deeply honored to have the opportunity to greet His Eminence. When he was selected as a cardinal, I had just finished a meeting at the Little Sisters of St. Francis, and I see some of the sisters are here today. And the Mother Superior was telling me the story of how when the first cardinal from Africa was named, your relative decided to name you after the first cardinal. And one of your uncles prophesied that one day you would become a priest. Little did he know, but well did God know, that not only would you become a priest, but you also would be elevated to the high and holy office as a cardinal. I congratulate you. I thank God for you.
Mheshimiwa Balozi anamshukuru Mungu na anajiona amepewa heshima ya pekee kuongea kati yetu katika tukio hili la kumpongeza Baba Mwadhama, na anajaribu kukumbuka wakati fulani akiwa na masista wa Fransiskani wakishirikishana furaha ambazo ziliwahi pia kutabiriwa kwamba siku moja atakuwa padre, na utabiri ule haukuishia tu katika upadre, na sasa tunaye kama kardinali. Kwa hiyo anampongeza sana.
One of the biggest blessings of Tanzania as a nation is the fact that all religious communities work together in harmony and in peace.
Moja kati ya baraka kubwa tulionayo kama Watanzania ni kwamba madhehebu yote ya kidini tunafanya kazi kwa ushirikiano mkubwa na kwa amani.
The church, the mosque, and the synagogue all have a responsibility to be the voice of the people and to be responsive to the nation that gives it its blessings and opportunities for freedom.
Kanisa, masinagogi pamoja na misikiti, wote wanajiona wana wajibu wa kuwahudumia watu na kuwakumbusha wajibu wao wa kuwajibika kwa taifa lao.
Your Eminence, you are an example that the richest life is a life in service to God and humanity.
Baba Mwadhama, wewe ni mfano na ushuhuda wazi kwamba maisha ya kiimani ni maisha ya utumishi kwa Mungu na kwa jamii ya watu.
I look forward to following your career
Ninatizamia na natamani kufuatilia au kufuata nyayo zako au utume unaofanya
and watching the many blessings that God still has to unfold for you.
na kushuhudia neema mbalimbali ambazo Mwenyezi Mungu ataendelea kuzifunua kwa watu wake kupitia wewe. Asante.
Tumpigie makofi ya nguvu zaidi Mheshimiwa Balozi kwa maneno hayo mazuri na utayari wake wa kuendelea kushirikiana na kanisa la Tanzania na kushirikiana na madhehebu ya dini yaliyoko hapa Tanzania. Asante sana.